Huyu ni Mick na huyu tumwache ajitambulishe mwenyewe.
Ikechukwu, Ike for short.
Kasema anaitwa Ikechukwu ila kwa kifupi anaitwa Aike. Hawa ni mafahali wawili ambao kamwe hawawezi kukaa zizi moja, yani kila wakikutana lazima watunishiane vifua. Hapa wana ugomvi, mmoja kapaki mbele ya gari la mwenzie. Aike anamwambia, hebu fanya utoe hilo box mbele ya gari yangu, nataka kutoka. Mick naye akajibu mapigo pale. We mzee, hivi huoni haya kubishana na mimi? Mtu na pesa zangu. Kila siku nakwambia mimi na wewe sio level moja. Tafuta watu wa hadhi yako ya chini kama ya kwako na ubishane nao, ila mimi sio level zako. Nafikiri maneno yangu ulisikia vizuri Mick. Naomba utoe hilo boksi kwenye njia yangu nitoke. Mick naye akamwambia, onyo langu naamini utalifanyia kazi. Tafuta watu wa level yako ubishane nao. Sawa mzee? Mabishano yao yalikuwa makali sana, ila mwisho Mick aliondoa gari bana, Aike akapita. Hii ni recap ya movie inaitwa Stole My Man kipande cha kwanza, na huyu anayekuletea recap hii ni mimi Clay Mswahili, na hii ni Mswahili TV. Tuende sawa. Huyu Aike ni designer wa mavazi na hapa yupo na huyu dem ambaye ni mwigizaji. Sasa huyu dem jina lake ni Chika. Mwamba kaleta nguo alizodesign kwa ajili ya kushuti baadhi ya sini, ila lazima apige picha kisha amtumie producer. Sasa baada ya Chika kuvaa nguo, Mwamba akaanza kutupia nyavu pale kwa Chika. Unaonekana mrembo sana, umependeza sana, na sasa najihisi kwenye mbingu pamoja nawe. Sasa hii ni dhahiri alikuwa anamtongoza Chika, ila jambo hili Chika alionekana hajapendezwa nalo kabisa. Mida fulani hivi Aike yupo na huyu mama anaitwa Rose, na huyu ukimwangalia ni mama kabisa, alafu kwa Aike ni mkubwa na wana mahusiano ya kimapenzi, kumaanisha sasa hapo mshikaji yupo na mshangazi yani, na ndo unamtunza huyu mwamba kwa kila kitu, huyu mwamba kwa kila kitu. Hapa yupo anamuonyesha maendeleo ya kazi yake kwenye simu, lakini ghafla mshikaji akanuna pale. Rose akamuuliza, una tatizo gani? Mbona hujachangamka tena? Unajua ninataka kiasi kidogo cha hela hapa, nimeishiwa hela kwenye akaunti, sina hata 100. Rose akamwambia, usijali, wewe niambie tu unataka kiasi gani, mimi nitakupa. Jamaa akasema kiasi anachotaka, kisha Rose akamwambia, umepata, rudi basi kwenye mudi ya kuchangamka. Kweli bana, hela tena. Aike akachangamka pale. Mishangazi hiyo kwa kulea ipo vizuri. Chika ana mpishi wake hapo nyumbani anaitwa Ade, akamuita akamuuliza, chakula changu tayari? Hapana madam, chakula chako bado kidogo, kiwe tayari. Basi harakisha, nina njaa sana. Sasa huyu shefu au mpishi wa Chika alikuwa mpishi jina tu, ila kupika hajui. Ananunua chakula mgahawani, anakuja nacho kutenga mezani kama kapika yeye yani. Afu kingine mchafu yani, muone anavyotia vidole kwenye chakula ambacho sio chake. Chakula chenyewe kinakuja kimepoa, anafanya kukipasha tena. Unamkumbuka Miki yule hasimu wake Aike, yupo na demu fulani hivi kitandani anamwagia misifa tu. Basi huyu dada ambaye jina lake ni Nancy anajiona kapata kweli yani. Miki anamwaga misifa pale, unajua nakupenda yani, sitamani siku itokee tutengane yani, basi hata ikitokea tumetengana mimi na wewe, itutenganishe kifo tu. Huku Aike yupo anashangaa, baby, hii surprise ni kubwa sana kwangu. Niliomba naira 3,000 na wewe umenipa naira 5,000. Asante sana. Nikwambie tu siwezi kukaa bila wewe na siwezi kukaa mbali sana na wewe. Nakupenda sana. Mshangazi ukamwambia, nimekupa hivyo ili uwe na furaha tu. Aike akajibu akasema, najua mpenzi, nataka nikuahidi nitakupenda daima. Anajisikia raha kweli kulelewa na mshangazi. Huku kwa Chika yupo na Miki. Huyu Miki kazi yake yeye ni app developer na mtaalamu wa mambo ya kimtandao kiundani zaidi. Chika ni star na alihitaji mtu kwa ajili ya kusimamia akaunti zake za social media kama vile TikTok, Instagram, YouTube na nyinginezo nyingi. Chika kamletea Miki laptop ambayo atakuwa anafanyia kazi. Samahani kidogo, napokea simu. Hello producer. Sawa, ningependa tuanze kushuti wiki ijayo na pia nitakutumia email yangu ili uweze kunitumia hiyo script. Asante. Wakati Chika yupo ndani na Miki, huku upande wa nje akaja Aike anataka kuingia ndani, ila Ade akawa anamzuilia pale mlangoni. Wewe nani kakwambia uje hapa leo? Madamu hayupo nyumbani. Aike akawa mkali kweli. Wewe akili zipo kichwani kweli? Nimeongea na Chika kaniambia yupo nyumbani, alafu wewe unanizuilia hapa mlangoni kama nani yani? Huyo mpishi akamwambia madamu hana mudi ya kuongea na yeyote ile kwa sasa. Hivi wewe una hadhi gani ya kunizuilia hapa nje? Ukiniangalia mimi na wewe tunafanana kweli? Nampigia huyo madamu wako simu tuone kama hujaniruhusu kuingia humu ndani mwenyewe. Afu nataka nikwambie kitu, wananiita Ikechukwu, Aike kwa kifupi. Anapiga simu lakini simu hazipokelewi. Chika akokota simu ya Aike kabisa, ila Chika yupo ndani na huyu Miki anajaribu kumpa utaratibu, anataka akaunti yake ikae vipi. Sasa huyu Mike kamuona Chika leo na leo kashaanza kumtongoza.
Ongoza unaonekana mpya kila sekunde. Ukipiga picha hazina haja ya kueditiwa, yani wewe tayari hapo ulipo umeeditiwa. Kidogo hivi macho yakagongana, taratibu lipsi zikawa zinavutana hivi, ngana taratibu lipsi zikawa zinavutana hivi, ila ukiangalia vizuri ni kama Chika kalitengeneza tukio yani. Hebu angalia tena kwa mara ya pili. Huku upande wa nje Aike kapiga simu kweli, lakini haziokotwi mzee. Ade anamwambia mimi ndo kila kitu humu, ninachokuambia nina uhakika nacho. Aike akajichenga, lakini hawakuachana vizuri na Ade. Sasa Mike ni playboy, anachezea vidada na kuvitelekeza. Hapa anakadanganya kabinti kamoja kingine kaje geto usiku. Wakati anaongea akaja Nancy girlfriend wake pale. Hivi tabia utaacha lini? Yaani huridhiki, unaanza kutafuta wasichana wengine. Kwani hapo unakosa nini wewe? Alafu nakwambia wewe ni kama mnyama yani. Mike akamwambia umesema mimi ni mnyama, nitakuonyesha tabia za wanyama zinavyokuwa. Akatoa mkanda akaanza kumnyoosha Nancy pale. Baadaye Nancy yupo nje anaugulia tu maumivu ya kusalitiwa na kupigwa. Aike na Mike wamepanga kwenye apartment ambazo zipo karibu, kumaanisha sasa ni majirani. Aike akawa kamuona Nancy akiwa na huzuni, akamsogelea akamuuliza, kuna kitu hakipo sawa? We mzee, endelea na biashara zako, usinivuruge zaidi. Oh binti, sipo hapa kukuvuruga, ila si hekima kumwacha mtoto mzuri kama wewe ukiwa na huzuni. Niambie shida yako nini, au twende nikupe lift unapokwenda. Nancy akawa mkali pale, nimeomba lift yako na kuuliza, nimeomba msaada wako pia? Sijakuomba lift wala sijaomba msaada wako, naomba upande gari yako uondoke. Aike hakutaka kumwacha Nancy hivi hivi. Punguza jazba mrembo, nakupa lift na kupeleka unapokwenda tu, kisha nakuacha hivyo tu, twende, usiwe na wasiwasi. Kweli bana, mkate si mgumu kwa chai. Nancy akapanda gari pale. Baadaye kidogo inaonyesha Nancy alimsimulia Aike kila kitu kilichomtokea. Unajua mwanaume anayempiga mwanamke ni mnyama, alafu kichaa kabisa. Mimi ni mwanaume, najua sio sahihi kunyanyua mkono wangu kumpiga mwanamke. Watu hawajui thamani ya kitu mpaka pale wanapokipoteza. Achana naye, endelea na maisha yako kwa sasa. Nancy kweli akawa kalainika na maneno ya Aike. Sikuwahi kufikiri kama wanaume wema na wenye moyo safi kama wewe bado wapo duniani. Una moyo wa huruma sana. Wewe huruma sana. Wewe ni mtu mwenye upendo pia. Usijali mambo madogo hayo mrembo. Vipi nikupeleke sehemu tupate chochote kitu, labda upoze mawazo yako ulionayo hayo. Nancy kweli akakubali, wakatoka. Huku Rosie anapiga simu kwa Ikechukwu ama Aike, simu haziokotwi. Anapiga lakini hazipokelewi. Huku Aike na Nancy tayari wameshaingia mjini kitandani. Ni mikunjo tu. Mshangazi anawaza tu kijana wake atakuwa yupo wapi? Mbona hajarudi nyumbani usiku wote huu? Leo Mike karudi tena kwa mrembo Chika, tena kaja na vizawadi. Chika naye akawa anatoa shukrani zake pale. Asante Mike, una moyo mwema sana. Muda si muda wakaingia mezani kupata chakula cha pamoja. Kwa huku pembeni mlinzi akawa anakula chabo, wanapeana juisi na nini pale. Yani hapo mezani ni furaha tu. Kwa huku kumbe sio mlinzi tu anakula chabo, pia Aike yupo kwa dirishani anapiga chabo pale. Sasa hii ni kama mashindano kwa Mike na Aike, nani atampata Chika? Wakati akiwa pale akaja Ade, huyu mpishi. Ukumbuke mara ya mwisho waliachana kwa maneno mabaya, ila sasa washasuluhishana ugomvi wao na kwa sasa hawana ubaya wowote ule. Anampa ushauri Aike, anamwambia kama unamtaka madamu wangu basi inabidi utie maneno yenye sumu kwa Mike, umwambie Chika ni mwanamke wako na akae mbali naye, kwani mna malengo wewe na Chika. Mdanganye hivyo tu, naamini atakaa mbali na Chika, na mimi akiniuliza nitamwambia mna mahusiano ya muda mrefu sana, na nitamwambia Chika ni mjamzito juu yako. Huku wamekula wamemaliza, mwamba akaanzisha maongezi pale. Chika anaweza kukwambia kitu? Chika akamwambia unakaribishwa, niambie tu. Chika, unajua muda mrefu nikiwa na wewe najihisi amani, nikikaa mbali na wewe moyo wangu unauma sana, yote sababu nakupenda Chika. Jibu la Chika, muda mrefu natamani kukuambia ukweli lakini nashindwa. Mimi nakupenda sana Chika, nipe nafasi kwenye moyo wako, wala hutojutia kabisa maamuzi yako Chika. Mimi nakupenda Chika. Chika alibadilika kabisa, yani akawa off mood, kashavurugwa tayari. Kila mwanaume anayefanya naye kazi anamtongoza. Akanyanyuka akaondoka eneo la tukio, akamwacha Mike pale. Hii tunaita kuachwa solemba. Kabaki hapa anajiuliza kafanya nini. Oh, nishalikoroga tayari. Ni bora ningesubiri wiki kadhaa ndo nimwambie. Hayo alikuwa anajiuliza Mike kichwani bila majibu. Hii ni recap ya movie ya Stole My Man kipande cha pili. Kama hukuona mwanzo, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist, nimekuwekea hapo full recap. Hii ni Mswahili TV, tuendelee. Leo Aike akaamua kumfuata Mike. Unakumbuka mara ya mwisho alichoshauriwa na mpishi ndo kaja kukitendea kazi sasa. Oya kijana, naona unajaribu kuweka ukaribu na mwanamke ambaye ni mali yangu. Sasa nakupa onyo, kaa mbali na mchumba wangu. Tuna malengo mengi sana, usituvuruge yani. Na Ujauzito wangu, hivyo kaa mbali na mke wangu mtarajiwa. Haya yote ni uongo mtupu, wanamgombania mwanamke ambaye hana muda nao kabisa. Miki naye akajibu mapigo pale, we mzee, nikwambie mara ngapi usinifuatilie? Afu umesema Chika na ujauzito wako. Chika ninayemjua hawezi kuwa na mtu mwenye maisha ya chini kama wewe. Yule ni superstar, anastahili kuwa na watu wa hadhi kama ya kwangu. Afu kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji, hivyo usinitishe kwa maneno yako ya uongo. Jipe moyo, ila Chika siku sio nyingi atakuwa mali yangu. Sikuja hapa kubishana Mike, nafikiri onyo langu umelisikia. Wakati mwingine sitaongea kwa mdomo bali kwa vitendo. Ni vyema ukae mbali na Chika. Baadaye jamaa yupo na mama wake, lakini mawazo yake yote ni kwa Chika. Anakumbuka Chika na Mike walivyokuwa wanakula muda ule, basi anajaa wivu so poa. Akaaga anakwenda nje mara moja, kuna vitu kasahau kwenye gari yake. Kumbe katoka nje anachati, na aliyekuwa anachati naye ni huyu mpishi wa Chika. Hatujajua wanachati nini, ila ni kwa hakika wanachati kuhusu Chika. Si unajua ukipenda boga penda na ua lake. Asubuhi ya leo Chika yupo busy anakariri script kwa ajili ya movie. Wakati bado anasoma script akahisi harufu ya chakula kama kinaungua hivi. Kuja huku anamkuta mpishi yupo anayarudi so poa. Wewe umepoteza akili zako? Na kuuliza akili zinasoma kweli? Upo busy unacheza mziki umeacha chakula kinaungua. Kama umechoka kufanya kazi ni bora uniambie mapema nitafute mtu mwingine. Ade akawa anajitetea kweli pale. Emtoka bana, usinivuruge huko. Huku kwa mshangazi yupo anamuwaza mtu, yani yule kijana handsome kweli. Sasa kumbe anayemuwazia ni yule hasimu wake Aike. Na ukumbuke huyu mama na Aike ni wapenzi, ila kitaalamu Aike analelewa sana na huyu mshangazi. Sasa mshangazi kapenda kwingine. Hii sasa noma. Leo Mike anaongea na mpenzi wake wa zamani yule Nancy, akamwambia atakuja nyumbani muda si mrefu. Akaanza kutoa vitu vya demu wake mwingine alivyokuwa kavisahau. Huyu naye mbona kasahau hadi pochi? Du, kaacha mpaka malapa. Akavihifadhi sehemu ambayo anajua havitaonekana kabisa. Si playboy bana, mambo mengi. Nancy akafika bana, ila kaja na habari nyingine. Nancy ni mjamzito, ila jamaa akaikataa mimba kabisa. Una ujauzito wa nani? Tafuta mwanaume mwenye huo ujauzito, mimi sio muhusika. Afu kama huna mada nyingine utoke humu. Nikajua unakuja tuburudike hapa mjini kitandani, kumbe unaniletea habari za ujauzito. Kama humjui baba wa mtoto basi nitakupa hela ukautue huo ujauzito. Hayo yakapita. Sasa kumbe yale maneno Mike aloambiwa na Aike kuhusu kukaa mbali na Chika na pia Chika na ujauzito wa Aike yalimuingia sana. Akawa anamuuliza huyu mpishi, wewe ni mtu wa karibu sana na Madam Chika, bila shaka kuna baadhi ya mambo yake unayajua. Shika hili kichwani, ukumbuke Aike alishauriwa na huyu Ade kwenda kumwambia Mike vile. Msikilize atakachokisema hapa. Yani kila kitu kuhusu Madam Chika ninakijua, siri zake zote zipo hapa, yani nimeziweka hapa mkononi. Baba, niulize chochote. Okay, sawa. Kuna huyu jamaa mwanamitindo ana uhusiano gani na Madam Chika? Maana kaniambia Chika na ujauzito wake na wana mahusiano kwa muda mrefu sana. Je, kuna ukweli wowote hapo? Mwanamitindo huyu Aike au mwingine? Make kwanza ni cheke. Aike hana mahusiano yoyote na Madam Chika zaidi ya mahusiano ya kibiashara tu, ila sio mapenzi. Afu kingine, madamu wangu hana mtu kwa sasa, wala hana ujauzito wa mtu yeyote yule. Bro, jiongeze, mjamzito si anaonekana usoni? Acha nikuibie siri Miki, madamu wangu anakupenda, yani kwako amekufa ameoza. Una uhakika? Mimi nina utani na wewe sasa? Yani namjua madamu wangu vizuri. Aya, niambie unataka nini? Nataka hela bosi. Kiasi gani unataka? Nipe kiasi chochote kikubwa bosi. Ade akawa kaahidiwa mihela baada ya kumpamba mshikaji kwa maneno ya uongo, ila hapa Ade ni mnafiki, yani anakata huku na huku. Akiwa kwa Aike anamponda Miki na akiwa kwa Miki anamponda Aike. Nancy karudi huku kwa Aike baada ya Miki kukataa ujauzito. Aike anamuuliza una shida gani? Mbona kama kuna kitu unataka kusema una sita? Nancy akasema yeye ni mjamzito, kwa hiyo hicho ndicho kinachokufanya unahofia kuniambia. Ni habari njema sana, hongera. Nancy akamuuliza kweli una furaha? Jamaa akamwambia ndio nina furaha, lakini nitakukumbuka sana. Afu nahisi baba mwenye mtoto atakuwa na bahati sana, kwani siku so nyingi anakwenda kuitwa baba. Nancy akamwambia hii mimba ni ya kwako. Jamaa akacharuka huko, nyamaza huko, mimba yangu? Yani hatuna hata mwezi, leo umebeba ujauzito tena, usinichanganye nikubadilikie hapa. Nancy akaanza kulalamika pale, mwanzo nilijua wewe ni mtu wa maana sana, kumbe na wewe ni wale wale watu wa maana walishazikwa wewe. Mama, toka kwenye nyumba yangu upesi, toka bana. Leo Mike yupo mlangoni kwa Chika anagonga, lakini pale hapakuwa na mtu kwa muda huo. Kwa huko akatoka Rosie wakasalimiana, kisha akamwambia wenyewe wamesafiri kwa muda. Shangazi yetu Rosie akamkaribisha ndani, na ukumbuke mara ya mwisho alikuwa anamuwaza Miki. Aya bana, wakafika Mpaka ndani hapo stori zikaanza. Katikati ya stori wakakumbushana mpaka siku ya kwanza kuonana. Mshangazi ukamuuliza Miki, mbona uliniangalia sana afu ulivyo hata ukuniita wala kunijulia hali? Miki naye akajibu anasema, unajua si hekima kumuona mtu, na hapo hapo kaanzisha zogo, ila pia uliniangalia sana, nilivutiwa kiasi the way ulivyo. Oho, huyu si playboy bana, anajua sheria za kuwapata mishangazi ni kuwasifia tu, hapo kazi inakuwa imekwisha. Mama akamuuliza, unafanya michongo gani hapa mjini? Ah, mimi ni
Technological space, ranging from management of database to installation and maintenance of servers, app development, software design.
Kama ulivyomsikia mwenyewe, stori zikawa zimeisha. Leo tena mwamba kaja. Mara ya mwisho Rosie alimuomba arudi nyumbani. Miki bila kuchelewa akawa kafika kwa Rosie, akafunguliwa mlango akaingia ndani, na bado anaishi ndani ya sheria, yani haishi kumsifia Rosie. Afu nimesahau, nimekuletea chupa kadhaa za waini, nimezisahau kwenye gari. Basi akamletea mshangazi waini, ndo kabisa anammaliza. Ukimixi jamaa anavyomiminia misifa, ndo kabisa anamvuruga Rosie. Mwishowe Rosie akajimaliza mwenyewe, unaweza kuwa wangu. Miki kimapozi akajibu, emrudia tena, sauti yako hiyo inanifanya nijihisi mwenye bahati sana. Yarudie tena maneno yako tafadhali. Kubali kuwa na mimi kimapenzi. Oh, niseme nini? Nilikuwa tayari tangu siku ya kwanza nilipokuona. Wakati busu la kuwakutanisha katikati linataka kupigwa, ghafla akaingia Aike. Haamini anachokiona mbele yake, asimu wake akiwa na mpenzi wake fumanizi tayari. Alikosa mpaka nguvu ya kuongea. Hatukuonyeshwa Miki aliondoka vipi eneo la tukio, ila hapa tunamuona Aike na Madam Rosie. Jamaa akalalamika vya kutosha, mama naye akaanza kufunguka pale. Unafikiri mimi ni mjinga? Unahisi sijui kama umekuwa ukiwapa visichana mimba na kuvitelekeza? Najua mpaka dada wa kazi ulimpa mimba ukamtimua hapa nyumbani. Afu kingine kikubwa zaidi, najua kuwa unaingia kwenye mikoba yangu na kuniibia hela kila siku. Wewe huridhiki Aike, kila siku nakupa hela, tena sio kidogo, ila bado unahangaika mpaka kuniibia. Kama unataka kuondoka wewe ondoka tu, yule kijana mimi nimempenda. Kama utaamua kuondoka, hakikisha unaacha funguo za gari yangu, lakini pia bado nakupenda. Kama ukibaki tutaendelea kuishi pamoja, ila jua una mwenzako sasa hivi. Sasa ukisikia mezea fumanizi ndo hii sasa. Jamaa akaomba sana msamaha, ila ukisikia mezea fumanizi ndo hii sasa. Jamaa akaomba sana msamaha, ila ndo hivyo anashia mshangazi na hasimu wake. Mama leo kamuita Miki kwa upole sana, kweli nisamee kwa kilichotokea jana. Yule Aike ni mtu wangu, ila haimaanishi itavuruga mahusiano yetu. Nitakuwa na wewe, ila Aike nampenda, kwa hiyo siwezi kumwacha yeye pia. Nitakuwa nanyi nyote tafadhali. Miki naye akaona asilete maneno mengi, anajua akiwa na huyu mama atafaidi vitu vingi sana, hususan maokoto. Akasema hakuna shida katika hilo, kama maamuzi ni yako, mimi nimeridhia. Madam Rosie pia akaongezea ombi lingine, tafadhali usije ukaniacha. Usijali Rosie, sioni sababu ya kukuacha wala kukufanyia mabaya yoyote yale. Kweli bana, mijanaume mizima imekubali kulelewa na mama mmoja. Mapenzi motomoto, mshangazi ana enjoy tu. Leo Mike yupo na Chika anajaribu kutoa maoni kuhusu movie aliyotoka kushuti Chika. Yani ilikuwa poa sana, ulivaa uhusika sana yani. Chika akamwambia asante, ila pia nilimisi kampani yako nilipokuwa location na shuti. Mike akaona mbona kama milango inataka kufunguka yenyewe, basi naomba tutoke dina usiku wa leo kusherehekea kukutana kwetu, kwani mimi pia nilikumisi. Chika akasema yeah, bila shaka tutatoka. Chika akatoka kidogo, Mike akaingia jikoni huku kwa mpishi, akamfuma akiwa kanunua chakula alafu anakitenga mezani kama kapika yeye. Kwa hiyo hivi ndivyo huwa unafanya, unanunua vyakula mgawani na kutenga mezani kama umepika wewe, kumbe hujui kupika. Kila siku mimi nakusifia kwa Madam Chika nikijua wewe ni chef mzuri, kumbe hewa. Usiongee kwa sauti, nisikilize ndugu yangu, nitunzie siri. Mimi nilikuja hapa kama kazi ya ulinzi tu, ila nilipofika nikaambiwa nitakuwa shefu na mimi sina mchongo hapa mjini, nikakubali. Angalia, nanunua chakula kwa hela yangu, tafadhali usinichomee kwa Madam Chika. Mike akamwambia usiwaze mwanangu, nitakutunzia siri, alafu nitakutafutia mwalimu wa kukufunza kupika uwe shefu mzuri, sawa? Ila tu naomba unisaidie kitu kimoja, naomba uwe unaniongelea mara kwa mara kwa Madam Chika, yani jina langu uwe unalitaja mara kwa mara mbele ya Madam Chika. Wakati Miki anatoka akakutana na Aike mlangoni. Sasa ukumbuke hawa wakikutana tu lazima balaa litokee. Wakaanza vita ya maneno pale. Hivi ulihisi maneno yako nitayasikiliza? Embu acha ujinga huko. Aike, huyu mwanamke ni wangu. Aike akamwambia usijaribu kupandisha hasira zangu, ukiniangalia tunafanana eti? Najua hatufanani Aike, mimi sio level za chini kama wewe ambaye unamtegemea mama yako kwa kila kitu. Wewe bila yule mshangazi si chochote. Na sasa nikwambie, kile kiasi ulichokuwa ukipewa kwa sasa utapewa nusu, na mimi nitachukua Chukua nusu, afu nakuja huku kuenjoy pesa na Madam Chika. Aike hasira zikamzidi, zikahamia mikononi, akatupa ngumi, Mike akaikwepa pale. Zikapangwa sasa, wanaume wanampigania demu mmoja. Chika akatoka pale akaamua ngumi zile, naomba uondoke, naongea na wewe, naomba uondoke babu, umeambiwa utoke. Aike naongea na wewe, toka kwenye mlango wangu sasa hivi. Aisee, hii ilimuumiza sana Aike, akabaki Miki na Chika, akapiga goti akiomba radhi kwamba hakutaka iwe hivyo, na pia Aike ndiye alianza kumrushia ngumi na yeye alikuwa anajilinda tu, lakini Chika hakuonyesha kupokea msamaha wake, na pia mpaka sasa hivi hatujajua Chika yupo upande gani, hajaeleweka yani. Siku zinaenda, Miki na Rosie wanaenjoy tu, washikaji wanalelewa na mshangazi mmoja, alafu ni mahasimu so poa.